Niwashukuru sana viongozi wa wilaya kwa namna ambavyo mmejipanga na kutupokea katika ziara hii. Niwashukuru sana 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 sana. Niwape salamu za Mheshimiwa Mufti na Sheikh Mkuu wa Tanzania. Anawasalimia sana, na hata jana usiku wakati nazungumza naye nilimpa salamu za kwamba leo nitakuwa Serengeti. Alinipa salamu niwafikishie. Anawasalimia sana na ana hamu ya kufika Serengeti kama katibu ulivyoomba. Na mkakati wetu wa BAKWATA makao makuu kwa viongozi wakuu ni kutembelea mikoa, kuonana na waumini, kusalimiana na waumini, lakini kuchangia mawazo katika juhudi mbalimbali na kuunga mkono juhudi za maendeleo ya Waislamu katika maeneo tofauti tofauti. Nimefika kuanzia nilipofika nikaangalia nikaona nimewahi kupita wilaya nyingi nyingi, lakini wilaya hii ya Serengeti imenifurahisha. Hakika imenifurahisha kwa sababu kwanza naona ni watu waliojipanga pamoja na uchache wao, lakini ni watu waliojipanga. Kuna methali inasema wingi si hoja, unaweza ukaikuta hapa. Kwa namna ambavyo wilaya ipo kistratejia na namna ambavyo mmejipanga, walilahi alhamdu, mmekaa vizuri na hongereni sana. Sheikh wilaya, pokea kwa niaba ya mengine ya ndani huko siyajui sana, lakini haya ya mwanzo tunasema alhamdulillah tumepokea na tunaona mambo ni mazuri na tunawapongeza. Na ndio kazi yetu sisi kutafsiri kwa vitendo yale ambayo tunayatolea maelekezo katika ngazi za juu. Hongereni sana kwa msikiti. Msikiti mzuri nimeuona, na wanasema wale wenye elimu zaidi ya dini wakati mwingine unaweza kumtafsiri mtu kwa mambo ambayo yeye anayo. Huwezi kumtafsiri mtu akipita barabarani ukamuona ukamtafsiri. Mtafsiri pale utakapofika nyumbani kwake, utakapofika kwa mfano Waislamu hawa utawatafsiri utakapofika msikitini, wana msikiti, msikiti ukoje? Sasa mengine nayoongea anaweza kagusa wengine, lakini tusameheane, ni kwamba wengine utaangalia ofisi walizokaa wanazokaa zitawatafsiri watu. Hata mavazi yanaweza yakatafsiri watu. Nazungumzia hivyo kwa muktadha wa Serengeti nilivyoona mnatafsirika namna mlivyo, ninaweza nikasema ni watu smart katika mambo yao. Nimeangalia msikiti namna ulivyojengwa, msikiti mzuri. Nimeingia mpaka kwenye toilet zile, nimeangalia vizuri, finish inayoendelea ni nzuri. Hongereni sana. Lakini nimeona miradi ya vibanda iliyojengwa pale, miradi mizuri. Sijui mikataba ikoje, lakini miradi kwa kuiangalia mizuri. Huko mikataba ni jambo lingine, lakini kwa kuangalia, kwa kuona, alhamdulillah ni mizuri na hongereni sana. Lakini nimeona shule, mimi ni mwalimu, wakati mwingine wanakuambia eneo analosoma mwanafunzi linalomjenga mwanafunzi kwenye mind yake kiakili ni mazingira. Hasa watoto wao wadogo hao wanajengwa kwenye mazingira. Ndio maana ukienda kwenye mashule yale ya nasari utakuta wamekuwekea vimichoro michoro. Ni lazima, ile ni sheria, ile lazima uweke vile vimichoro michoro. Mwalimu atanisaidia. Kama hujaweka vile vimichoro na ni sehemu ya wanafunzi wadogo, wale hawezi kukubalia. Ni kwa sababu wale wanafunzi wanajifunza kwa kuona, wanajifunza kwa kuangalia. Lakini mazingira yanapokuwa masafi na wale watoto ni wadogo, inawachangia na wao kuleleka katika mandhari mazuri na mazingira mazuri, na hatimaye hata ambacho utajifunza kitu kizuri. Sasa niwashukuru sana katika maeneo hayo ambayo nimeyaona na niwapongeze, lakini nikiri kwamba nimepokea taarifa ya wilaya pamoja na uchache wenu, lakini mliokuwa mmeyasema na kuyapanga kuyafanya nimeyaona, na ukiwa huna mpango wa kufanya jambo umeshafeli, lakini ukiwa na mpango ni dira ya kukupeleka katika kutekeleza yale ambayo uliyoyapanga. Kwa hiyo vipaumbele ambavyo mmevitaja na ambavyo tayari mmeshatekeleza ni vipaumbele muhimu na ni vipaumbele ambavyo ni vya kimkakati wa kibaraza kwa hapa tulipo sasa hivi. Labda tu nilikuwa naangalia Mheshimiwa Katibu, kwenye ujenzi wa jengo la ghorofa mbili la kitega uchumi, hiki kiwanja namba 18 ni eneo hili tulipo. Okay. Kwa hiyo hapa ndo tunapanga kujenga ghorofa mbili. Ni eneo kubwa.
Linapoanzia linaanzia hapa mpaka pale.
Aha. Sawa. Ni mpango mzuri, na mpango huu tukitaka ufanikiwe tushirikishe makampuni, mabenki. Ndio mkakati wa BAKWATA sasa hivi. BAKWATA sasa hivi hatutaki wale watu mmoja mmoja anayekuja kujenga, mmoja kibanda hapa, mwingine hapa, mwingine hapa. Kuna vibanda fulani tulijengewa msikiti fulani kule, sehemu fulani kule Arusha. Nakumbuka vibanda vimejengwa kwa thamani ya shilingi milioni 15 kibanda kimoja, kwa gharama ambazo za wakati huo. Wakakadiriana kwamba kodi ya kibanda ni 100,000. Yule aliyejenga anachukua 90,000. BAKWATA inabaki na shilingi 10,000, alafu miaka dahari. Lakini kibanda kimejengwa kwa shilingi elfu milioni ngapi? 15. Ilipoisha ile miaka yao ya vibanda vile, mikataba ilipoisha, tulipoenda tena tukakuta tena kuna mikataba mingine imeongezwa tena miaka karibu 10 ijayo tena. Walioongeza ni viongozi hao hao, ile ya nyuma wamesahau kwamba alikuwepo. Katika staili ujanja ujanja ambao hauna, unakuta mko hapa nyie hamna hata umeme, mkitaka kusafiri hamna hata kipato. Kwa hiyo mnakwenda pale pia mnawakopa. Kwa hiyo mkiwakopa wanakuwa wameshawalipa in advance miaka 5 zaidi. Kwa hiyo mnakuta mna resources ziko humu, lakini nyinyi hamna mali yoyote, ni vitu vya watu. Ndio mpango ambao tunaiangalia sasa hivi, tunakuwa na tahadhari sana. Kwa hiyo ndio maana bora kuwa na wawekezaji wakubwa kama makampuni na mabenki ambao wakimaliza mkataba watakuwa wamemaliza na wamejenga kwa standard na kwa muda mfupi. Lakini pia tumeshasisitiza kwamba mikakati yote ambayo tunaifanya tuwe tunaioanisha na mpango mzima wa baraza mkuu, na lakini tuwasiliane na BAKWATA makao makuu kuona mradi unaotengenezwa pia unakuwa na tija kulingana na mipango ya kibaraza. Kwa hiyo niwapongeze sana, lakini pia nizungumzie swala la ambalo umeliomba, swala la hija. Basi tuendelee kuomba Mungu panapo majaliwa, lakini hija nature yake kwa sasa ilivyokaa, manake hii notion uliyoizungumza watu wengi wanayo, lakini tuzungumze ukweli kwamba hija ni kwa mwenye kwenye uwezo ule uliojaliwa, aliyejaliwa kuwezeshwa au hata yeye mwenyewe kujigharimia. Sasa zamani kulikuwa kweli na hizo nafasi ambazo zinatokea, Wanaweza wakaletea, bwana BAKWATA naomba, nataka mtu anakuja nataka nilipie watu watano, anawalipia, alafu wewe unawatafuta, mimi namchukua shehe wangu wa Sengerema, shehe wangu wa Serengeti, shehe wa Bunda, na waingiza. Ilikuwa tunapata hizo ofa, lakini kwa sasa hivi wenyewe wameshajanjaruka. Kwanza zile ofa wanapewa wanasiasa, anapewa mbunge labda wa Serengeti, bwana anaenda kwa mfanyabiashara mkubwa, anachukua zile nafasi. Akichukua zile nafasi, anatafuta wajumbe wale ambao ni wapiga kura wake, watatu wanne, ndio anachomoa, anakuletea, anamlipia yeye mwenyewe. Hata mawaziri ni hivyo hivyo. Kama ni waziri kwa mfano anatoka Mara, anachukua watu wake wa Mara, hasa kwenye jimbo lake, watatu wanne, achukue na wengine kule achanganye, basi akikuletea tayari kashawalipia. Kwa hiyo inakuwa ni, kwa hiyo ule mpango wa moja kwa moja sasa hivi haupo, ila ikitokea basi tutalizingatia na tuendelee kuomba dua, lakini tuendelee kuhamasisha watu katika maeneo yetu tulionayo. Wenye uwezo wa hija ni wengi, lakini nia bado hawajaiweka. Wenye uwezo wa hija ni wengi, kwa sababu kama mtu ana uwezo wa kununua V8 ya milioni 80 na kuendelea, lakini anakuambia bado hajawa na uwezo wa hija. Ana uwezo wa kujenga nyumba tatu, lakini anasema hana uwezo wa hija. Wanaume wale wanaweza kuoa wanawake wanne na ziada, lakini hana uwezo wa hija na kadhalika. Kwa hiyo hayo ni mambo ambayo tunaomba tuhimize kipengele. Naona mnaangalia muda na mimi nauona vizuri. Tuhimize sana. Moja ya kitu ambacho Shehe wa mkoa tulipanga kukizungumza ni kuomba watu wetu tuwahimize kuhusu swala la hija. Na swala la hija mwaka huu ni tofauti na miaka mingine. Mwisho ni mwezi wa pili, mwishoni inakuwa pale muda wa hija wa kujiandikisha na kila kitu umeshamalizika. Zamani tulizoea Ramadhani inaisha tunaendelea mpaka wiki mbili kabla ya kwenda watu wanaendelea, lakini kwa kipindi hiki mwisho itakuwa kwenye mwezi wa pili tarehe 24. Kwa hiyo wale wenye nia tuwahimize na tuendelee kuwatangazia kabla ya muda huo, basi wafanye maandalizi mapema. Otherwise mengine tumeyachukua na tutayafanyia kazi na tutaendelea kushirikiana katika hatua mbalimbali. Nirudie tena kuwapongeza na kuwashukuru sana kwa yote ambayo ya maendeleo ambayo mmeanzisha, na BAKWATA makao makuu tutakuwa bega kwa bega katika kuwaunga mkono katika kila hatua. Wa assalamu alaikum warahmatullahi taala wabarakatuh.